Mimi nilitamani viongozi wangereact mara baada ya kipigo cha magoli 5 na reaction ya viongozi ingetakiwa kuwa kutoka na statement.
Okay. Ya viongozi.
Kwanza ilikuwa ni viongozi kutoa statement kwamba jamani, kwa kweli tumehuzunishwa na kilichotokea na hivi na hivi na hivi, so calm down, Simba ni nguvu moja, tutapita hichi kipindi, tuta hivi hivi hivi, watu watajua mwelekeo wa klabu ukoje.
Maisha yaendelee.
Lakini watu wengine ambao mimi nilidhani wangeweza wakakalm hii situation walikuwa ni wachezaji.
Na mimi nimekaa naye sana, sio kidogo, lakini pia mimi ni mwanachama wa tawi la Mpira Pesa Magomeni. Nimefanya naye kazi vizuri sana, ni mwenyekiti wangu, kwa hiyo namfahamu vizuri sana, na kwa ushahidi hata kamera pale wamerekodiwa. Wao mifumo wao ndio hiyo ya kuchukua hela, lakini ukifika wakati wake kila kitu kitawekwa wazi. Lakini tumekiweka wazi kwa udogo ili waandishi mpate kufikisha, wafahamu kwamba huyu mtu na wenzake ni watu wa aina gani. Wanapenda sana kutumika na kuleta vurugu katika klabu ya Simba. Nyinyi ni washahidi. Mimi nilikuwa ninapambana sana kuhakikisha kwamba klabu inakaa sawa, na mimi nilikuwa ni muumini sana wa kupambana katika mapambano. Lakini sasa hivi toka ameingia Salim Try Again na Murtaza Ali Mangungu, kila kitu ambacho kinachofanyika ni kitu kiko sahihi. Leo mimi nilikuwa napiga kelele zamani, klabu ya Simba iwe safi, klabu ya Simba iwe inajiendesha kupitia majengo yake, kupitia yale majengo yale. Lakini yanafanyika leo, mtu kama mimi Macho Dede nikasimame klabu ya Simba niseme Try Again hafai, Murtaza Mangungu hafai, kwa kigezo kipi? Kwa sababu klabu ya Simba, sifa ya viongozi tunawapa dhamana kuiongoza klabu yetu ya Simba, watusajilie timu nzuri, wachezaji wawalipe mishahara kwa wakati, kuna posho ziende kwa wakati, wachezaji walale sehemu nzuri, wachezaji wale chakula kizuri, wachezaji wapate usafiri kwa uhakika. Na hivi vitu vyote vinafanyika, nyinyi mashahidi. Na ili uweze kufanikiwa haya, uwe na vyanzo vya kimapato, ndio utaweza kuiongoza klabu ya Simba. Nyinyi mashahidi, juzi tu uongozi wa klabu ya Simba kupitia mwenyekiti wa bodi Salim Try Again umeingia mkataba na Serengeti. Isipokuwa tu nikiamua kuzungumzia kimpira, wachezaji wetu wa klabu ya Simba wanatakiwa wajitume ili kuiletea mafanikio klabu yetu ya Simba Sports Club, kwa sababu wao ndo chanzo cha kuituliza klabu ya Simba na wao ndo matatizo wa kuiletea matatizo na kuleta matatizo katika klabu ya Simba.
Ni Macho huyo moja kwa moja mwanachama wa kikosi cha Simba akizungumza hayo.
Mimi Kasumari mbona unatikisa kichwa? Eh?
Wana Simba wanakusikiliza kwa hivi sasa. Inaonekana kuna makundi mawili. Nini sasa Simba kifanyike ili kuwa na focus ya kutaka ubingwa msimu huu ambao walipokwa na Yanga Afrika?
Tuko mbali sana kwenye mpira, tuko mbali, yani sisi bado tuko nyuma mno.
Tafika tumechoka.
Yani ese, kwanza nimemsikiza yule mtu wa kwanza, eti waite mkutano ukajadili namna ulivyofungwa na Yanga. Come on. Umefungwa, yani matokeo yanaenda kujadiliwa kwenye mkutano. Ni swala la kiufundi, matokeo ni swala la kiufundi, si ndio? Sasa unaenda kujadili nini? Swala la kiufundi ni ripoti inatoka kwa technical staff inakwenda kwa wahusika, ndio inajadiliwa kwa nini tumefungwa. Ripoti inatoka kwa mwalimu. Unaita mkutano tena kwa kutumia katiba, mwende mkajadiliane kwamba kwa nini tumefungwa goli 5. Kweli wewe ushawahi kusikia wapi?
Lakini kama sio kosa, kwenye mkutano ambao ulipita wa Simba, 70% ilikuwa ni Simba kuijadili Yanga kuliko mambo yao kwenye hukumu.
Toka hapo msikilize na huyu mwingine anachokisema. Huyu yule wa mwanzo anafika hatua, kuna neno amesema nataka kulikumbuka. Anasema kuhusu nguvu ya Murtaza Mangungu. Haiwezekani mwenyekiti wetu akiingia kwenye kikao anakuwa kama mjumbe. Ni leo. Hili ni swala la leo. Ndio nataka kujadili sasa. Unajua ukitaka kubadilisha hapo, hauwi tena mkutano kama anavyofikiria yeye. Mkutano ambao unataka umpe nguvu mwenyekiti ni mabadiliko ya kikatiba, kwa sababu nguvu anapata wapi? Haumchomi sindano ukampa nguvu. Unampa nguvu kikatiba. Wao wakati wanampa nguvu Mohamed Dewji wakati anachukua timu, wakati yeye ndo mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wakati ule, walikuwa wanaambiwa maneno, jamani, kifungu hiki sicho, kifungu hiki sicho. Maneno yalikuwa rahisi tu. Tuna furaha sisi kwenye mpira, tunataka nini? Tunataka furaha tu, na furaha tunapata, mwacheni.
Wakashinda misimu minne mfululizo. Yanga wakawa wana struggle, wanahangaika wanahangaika, Yanga wakaimarika, wamekuja kuwapa karaha sasa. Wanaanza kukumbuka kwamba eti kumbe bwana mwenyekiti wetu hana nguvu. Sasa leo ndo unamtaka huyu ambaye hana nguvu umlazimishe kufanya mambo ya kutumia nguvu, wakati wewe ulimnyima nguvu kwenye mabadiliko ya rasimu ya katiba ya kuelekea transformation.
Mjumbe tu.
Nyinyi ndo mliamua. Mangungu hakuwa sehemu, unanielewa? Wakapitisha pale kwa mbwembe, wakala ubwabwa, wakamaliza, wakawapa nguvu watu waliowapa nguvu. Leo watu waliowapa nguvu wanaogopa, wanamtafuta mnyonge, wanaanza kumwambia oh, sisi tukajadili miaka 5, kwa nini?
Ajiuzuru.
Tumefunga goli 5, kwa nini? Alafu imagine, msikilize huyu naye mtu wa pili. Hivi kweli sisi jamani, 2023 timu imefunga goli 5 kiwanjani, eti timu yani mjadala unakuwa mwenyekiti atoke, na wanatokea watu wa namna hii, wengine wanaopozi, wengine wana support kwa mwenyekiti atoke, huyu mwenyekiti asitoke.
Asitoke.
2023 guys, tuko mbali mno
Lakini kwa nini uongozi wa Simba hutoki kusema chochote?
Na Jemedari, nataka utuambie unafikiri kwa mantiki hiyo Simba itaweza kufanya vizuri kwa haya ambayo yanayoendelea?
leo. I don't think kama hawa wanaweza wakafanya kitu chochote kwenye wanachama wa Simba, wanachama walio hai.
Ha? Kwa ni mapambano ya utangulizi tu.
Yes, wanazidi. Wana lolote bana. Wanafika wangapi? Watapata watu wapi? Watu 1000 watamuunga mkono?
Shida ni kwamba, yani maana yangu ni kwamba Simba itatulia, kwa sababu unajua huku kama hakutulii hata kwenye picha kutotulia, kwa sababu kuna ile kuumizana wenyewe kwa wenyewe.
Nisikilize bana. Hawa hawana athari yoyote. Mimi nataka nikwambie hawa wana athari yoyote.
Ha?
Kweli?
Yes, kama watu wako serious na kazi zao, hawa wana athari yoyote.
Ndio.
Kuzuia hawa ni kitu kidogo mno.
Unawazuiaje?
Taratibu za kuwazuia zipo. Wao wanasema kama wametoa siku masaa mangapi?
Siku 21.
Siku tena masaa 24
Zile si ndio wamekuja wamekubaliana tena,
Walitoa saa 24 uongozi.
kwamba
kwa maana wameandika barua, wanaomba mkutano mwenyekiti wa dharura, ama huo hayo maombi yanakwenda ndani ya siku 21.
Ndio. Wa dharura. Ndio.
wamegairi tena kukaa Bunju.
Si ndio press ya leo?
Walikwenda wakasema tutakaa Bunju.
Baada ya kutokukaa sasa na kushindwa.
Kilumanga, nisikilize, hawa hawana lolote. Wewe nisikilize mimi. Si walisema wanakwenda kukaa Bunju?
Ndio.
Mbona waendi? Wanaanza kuona kwenye siku 21 zitaisha. Mimi na wewe tuko hapa. Na kutakuwa na mkutano, kutakuwa na chochote. Mimi nikwambie kosa ambalo mimi nimelizungumza several times. Kwangu mimi nilitamani viongozi wangereact mara baada ya kipigo cha magoli 5. Na reaction ya viongozi ingetakiwa kuwa kutoka na statement.
Okay. Ya viongozi.
Kufungwa na Yanga magoli 5 na wewe ni Simba, au kufungwa na Simba magoli 5 na wewe ni Yanga, it's not a joke. Sio kitu kidogo. Ni kitu ambacho kinaumiza, ni kitu ambacho watu wengi kinawapa stress. Uongozi ulipaswa kutoa statement. Sawa? Na mimi kwangu ilikuwa ni sehemu mbili. Kwanza ilikuwa ni viongozi kutoa statement kwamba jamani, kwa kweli tumehuzunishwa na kilichotokea na hivi na hivi na hivi, so calm down, Simba ni nguvu moja, tutapita hichi kipindi, hivi hivi hivi, watu watajua mwelekeo wa klabu ukoje.
Maisha yaendelee.
Lakini watu wengine ambao mimi nilidhani wangeweza wakakalm hii situation walikuwa ni wachezaji. Wachezaji wangeweza kuja na statement. Several times tumeona timu kubwa nyingi zikifungwa magoli ya aibu, they come up na kusema tunaomba msamaha mashabiki wetu kwa kile kilichotokea, we promise you hakitotokea tena.
Tena. Jemedari, wewe unaamini Simba kuna mgogoro?
Yes or no?
Eh?
Yes or no anasema.
Yes or no?
Bado hujanipa jibu.
Why yes, why no?
Yes, swali zuri. Kwa sababu naamini hawa wote hawa, unasikia huyu macho anachokisema na hichi ninachokisema jana kwa Sports HQ, hawa wote wanatumika tu.
Wanatumika kutoka wapi?
Kuna watu wako ndani wanajaribu kutengeneza mgogoro. Kwa hiyo kwa sababu Simba wana mawazo na wanajua hiki kinachoendelea.
Ndio.
Leo walikuwa na mkutano, walikuwa na kikao cha bodi. They will come up na maelezo lazima.
Sawa, tutarudi. Tutarejea hapo.
Baki na sisi katika Esports FM.
Mlishakubaliana mkaitikia, ndio mshashiba ubwabwa.
Lakini busara ni ipi kwa viongozi?
Busara mimi kwa viongozi nishaisema, ilikuwa ni kwanza kutoa statement.
Kuandika statement hii.
Imepita, unajua mimi napata
Yani maana yake kabla hujaenda kwa samani kidogo. Maana yake ili jambo liende Lazima watu wawe kitu hiki Kimoja, hata kama kuna utofauti, manake si itafutwe namna ya kukaa nao chini wazungumze ili jambo liwe moja.
Kimoja.
Kilumanga, nchi inaongozwa na CCM. Hakuna vyama vya upinzani.
Vipo.
Hawaongei.
Wanaongea.
Nchi haiendi. Utaongozaje taasisi kama ile afu hakuna kelele? Hakuna, haiwezekani. Kwa kila atakayepiga kelele ukae naye chini, bwana. Sasa wewe tunataka tufanyeje?
Bwana, hebu njoo tuongee.
Je, watu wa Morogoro mnataka nini? Haiwezi, hatuwezi kwenda namna hiyo.
Maana yangu ni kwamba sio kila mtu atakayepiga kelele. Maana yake lazima kuangaliwe, si kuna uzani unapimwa maana.
Ndo nasema huyu si anasema atapata watu 1000, apate watu 1000.
Alafu waitishe huo mkutano.
Yes. Hapo ndo unapima. Sasa wameitana watu 6, wameita kikao, wanasema sisi tunataka sio mwenyekiti ajiuzuru, unawaita ukae nao chini. Watatoka watu wengine wa Mbagala, watakuwa 7, wataitana, wewe unaita ukae chini. Utafanya kazi wewe kweli? Hauwezi kufanya kazi.
Sasa tunaposema ile nguvu moja wanasimamia kwenye ipi?
Lazima
Kwa maana nguvu moja, umoja.
ushirikiano. Ushirikiano. Wewe umewahi kuona wapi watu wanashirikiana?
Kutoka kwa
Watu wote wakawa kitu kimoja? Wapi? Hata kwenye chama kimoja watu pia wanaweza wanashindana. Hatuwezi, ndio silika ya binadamu. Ukawa namna hiyo, haiwezekani. Lakini mimi nilikuwa nasema, nimalizie hapo. Busara ilikuwa kwa viongozi. Sawa, ni kuwatuliza mashabiki wao ambao hawajawahi kufunga goli 5 siku nyingi. Kuna mtani Simba washafungwa 5. Si juzi hapo washafungwa na Vita, washafungwa na Al
Vita Club Al Ahly.
Al Ahly.
Ahly. Hakukuwa na zogo hili. Lakini wamefungwa na Young Africa ni kitu tofauti katika imani. Hizi ni traditional clubs za kwetu, si ndio?
Ndio. Ndio.
Hata alipofungwa Young Africa mara ya mwisho, Mchunga aliondoka. Si ndio?
Ndio.
Ndio, na Manjile.
Wakati ule unakumbuka eh? Sawa sawa.
Ndio.
Na unakumbuka kilichokuwa bia Hindi, ndio maana unacheka.
Of course na.
Sawa? Ndio kinachojaribiwa leo kutengenezwa ambacho tumetoka huko sisi, hatuwezi kwenda, hatuwezi kurudi hatua 2 3 nyuma tena.